Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake aliyoweza kutujalia na kuweza kutupa afya nzuri na kuweza kukutana tena na kuendelezea masomo yetu ambayo tunayapatia hapa hapa kupitia YouTube, na kila mtu kujifunza na kujua jambo na kuweza kujifunza na kupata elimu ili muweze kujifunza na elimu msiyojua kwa ambayo nitakuwa nimewaletea. Wote mnapenda mjifunze na muweze kuelewa dawa ambazo tunazo ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kuziumba na kuweza namna gani kuzitumia na kuwasaidia. Hapa mbele yetu leo mtaona vijiti viko hapa. Lakini vijiti hivi huwa vyekundu na mti ambao unaota juu lakini chini unatengeneza vizizi vyekundu, mti huu unajikunja. Wewe utaangalia hapa unafikiri ni fimbo imewekwa au utafikiri kwa vingine, lakini hii hapa ni dawa kama unavyoiangalia mpenzi mtazamaji au msikilizaji. Dawa iliyo mbele yetu hapa tunaita dawa ya kauli. Kauli yake ikoje? Dawa hii kama wewe ni mwanamke au mwanaume, kama wale mnayesumbuka sana kwa sababu ya kuomba kazi sehemu nakataliwa, ukienda kuongea na mtu jambo hakuelewi, kwenda kumwomba pesa anakuwa mgumu, lakini ukichukua dawa hii ukatafuna ukaweka dawa yako mdomoni, ukapuliza upande wa mashariki, upande wa magharibi, upande wa kaskazini na upande wa kusini, na ukaenda na hii dawa ukazungumza na mtu yoyote, atakuelewa kauli yako na atakusikiliza, hata kama ni kiongozi mkubwa, yuko serikalini, yuko wapi. Dawa hii ukizungumza naye lazima akuelewe na lazima akusikilize mawazo yako. Pia dawa hii unaweza ukaitumia kwenda kama kuna kesi, unatumiwa na kesi, kesi imekuwa kwako, au unatumiwa kwa kosa ambalo hujalifanya. Dawa hii ukiweka mdomoni ukakaribia na eneo la kesi mahakamani, ukaipuliza huko na huko, mashariki, magharibi, pande zote za dunia, na ukasema kwamba nitakachoenda kuzungumza na mahakama au viongozi wale unawajua majina ukawataja, waweze kunielewa maneno yangu yao matamu na waweze kusikiza kauli yangu, mtu asiipinge, hata kama nitakachosema ni cha uongo, hakuna mtu anaweza akapinga kauli yako. Hiyo ndio maajabu yake. Pia dawa hii kama wewe ni mwanamke unakuwa na ugomvi na mume wako, hamuelewani, hamsikilizani ndani, mume wako kama alikuwa ni mgumu kutoa pesa, ukizungumza naye lazima atakupa pesa na ataweza kukupatia na utashangaa na nguvu ya hii dawa. Pia kama mlikuwa ugomvi umegana leo umepigana, ukachukua dawa hiyo ukaweka mdomoni, ukambembeleza mume wangu, mimi bwana nimekosa hivi na hivi, nimefanya hivi, mume wangu naomba unisamehe, lazima atakuelewa na lazima atakusamehe, hata kama ni mpenzi wako mlikuwa mmevurugana naye, mlikuwa muelewani naye. Hii ndiyo dawa kiboko ya kuzungumza naye. Mimi naiita dawa ya kauli. Inapatikana kwangu tu, wala madukani hamna, wala popote pale haipo. Tofauti na kwangu, mimi ndo naichimba na naitoa mimi tu, na inapatikana kwangu mimi. Hii dawa ina maajabu sana, kwa walioitumia wanajua nguvu yake na uwezo wake. Pia dawa hii unaweza ukaitumia kwenye masuala ya biashara. Unaona biashara zako haziendi vizuri, unaona unajihusisha na masuala ya madini, masuala ya kuchimba dhahabu, masuala ya almasi, masuala ya madini, mambo yako si mazuri. Dawa hii unatwanga twanga kidogo, au unaweza ukachukua hivyo ukaingiza kwenye maji kule unakofanyia kazi zako, ukaenda ukaimwagilia na ikafisha na kuondoa vitu vibaya ambavyo viko pale. Pia kama ni kwenye biashara zako, unaweza ukapuliza huku ukaita wateja wa kike na wa kiume na wakaweza kusikiza. Pia kama unaenda kuuza mfugo wako, mfano ng'ombe, mbuzi, kuku zako, chochote unachoenda nacho ndani, iwe umechukua samaki, nguo za mtumba, kitu chochote, viatu, wewe vitu vyako ni vya kutembeza au vya kuzunguka navyo, uwe ni machinga, unataka ili ukienda uzungumze na wateja wakuelewe, dawa hiyo unapuliza huku na huku, alafu unanuia, alafu unaondoka nyumbani, unaenda kwenye shughuli zako na mambo yako yanakuwa ni mazuri na unapata kile unachohitaji. Pia ina matumizi mengi kwa wale ambao wanajihusisha na masuala ya wakala au masuala ya maajenti, iwe masuala ya yoyote yale, unapewa kazi labda watu ambao wanajihusisha na masuala ya nyumba, kuuza nyumba, dawa hii ukiitumia kwenda kuzungumza na mteja wako atakuelewa haraka na atakupa pesa bila usumbufu, bila kusumbuana. Hii ndiyo kazi Ya dawa ya kauli moja. Dawa hii ni kazi ya nguvu sana na ina kazi nyingi kama nilivyokueleza. Ukihitaji dawa hii unaweza ukanipigia namba zangu za simu 0745382890, 0745382890, au unaweza ukaingia kwa wale wenye nchi zingine tofauti wakaandika +2557 45 38 28 90, ukapiga hizo namba na unaweza ukanipata, na kama unahitaji unaweza ukatumia popote ulipo, mradi tu ufanye mawasiliano na mimi na ukaweza kupata msaada zaidi. Wabillahi tawfik, salamu alaykum.